Kuu tatu. La kwanza, Yesu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, ilichopoteza uhusiano na Mungu. Jambo la pili, Yesu amekuja kuanzisha kanisa ambalo ndani ya kanisa kuna uzima, na ni dini moja tu yenye kanisa. Zipo dini nyingi duniani. Katika dini nilizosoma ziko dini nyingi, lakini zina misingi 8 na zote zile hazina kanisa. Dini yenye kanisa ni Ukristo, na kanisa ni mali ya Yesu, maana yeye ndio anatangaza, anasema nitalijenga kanisa langu na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mtu akiwa ndani ya kanisa hakuna kuzimu inayomshinda, hakuna mateso yanayomshinda, maana yeye yuko ndani ya Kristo Yesu. Haleluya! Na hiyo ndio inanipa raha mimi. Nakumbuka wakati naokoka mwaka 80, tarehe 10, tarehe 28 mwezi wa 12, wakati akili zangu zilikuwa zimeshachanganyikiwa, nikitoka kwenye vita vya Uganda vilivyopigana mwaka 78 na 79, akili yangu ikawa imeharibika, sina msaada. Hospitali wamesema sitibiki tena, watu wataalamu mbalimbali wameangalia, wamesema sitibiki tena, ikabidi waniondoe jeshini pale Arusha, kambi ya kijeshi pale Monduli, wanipeleke Arusha mjini kwenye mto Temi pale kuna kamto kamoja kao karibu na Arusha hoteli, nikae hapo, maana wana saikolojia waliwaambia mtu anatakiwa akae kwenye maji maji au anacheza na maji. Ulimwengu umeshindwa kupata msaada, hakuwepo mtu akunisaidia, sikupata utoshelevu. Yesu akanitazama kutoka kwenye kale kamto, hakuna mtu anayenishuhudia, hakuna mtu anayenihubiri. Mbingu zikaona lazima kanisa lizaliwe, na ndani ya kanisa uwepo uwezo wa kimungu, maana Yesu ndio anahubiriwa. Haleluya! Siku ile nachukuliwa kwenda kwenye mkutano wa injili kama huu, tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 1980, nimebebwa na kabinti kadogo kananiambia kuna mkutano pale Kijenge Arusha, Yesu anahubiriwa, na ilikuwa ni siku ya mwisho mkutano. Nataka nikwambie, nilipofika kwenye ule mkutano nikakuta watu wana furaha, wanaimba na matawi ya miti wanazunguka. Sijawahi kuwa na furaha ya namna hiyo. Kichaa chenyewe kikaanza kupungua, na baada ya hapo kwaya zikaimba, nikasikia watu wanaimba kwa furaha, kwa tabasamu. Nikaanza kichaa kikapungua, mhubiri akasimama, neno la Bwana la ukombozi, ya kwamba Yesu alikuja kutafuta wanaotabika, wanaohangaika, walio na mateso. Yeye ndio mwenye kanisa, anataka kuingiza kwenye ufalme. Huko hakuna mateso, tukiteseka tunaita Baba, anashuka. 24 wanashuka watu, halafu anasema unastahili wewe mwana-kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu analeta suluhu, Yesu analeta upatanisho, Yesu analeta uzima, maana yeye ndio hitaji lako mwanadamu. Hitaji la mwanadamu ni Mwokozi. Haleluya! Luka anaandika anasema ya kwamba wachungaji walikuwa na hofu sharti machungani, malaika wa Bwana akawatokea akamwambia, msiogope, maana mimi hebu sikiliza vizuri, watu wenye hofu na kifo wenye mashaka, walioteseka na magonjwa, Yesu anatuma na kuja, anawaambia msiogope, maana nawaletea habari njema. Moja, mbili, itakayokuwa furaha kwa watu wote. Na tatu, katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu. Haleluya! Kwa ajili yenu, sio nabii kwa ajili yenu, wala sio mtume, wala sio kuhani. Amezaliwa kwa ajili yenu. Hebu tuseme wote, nani?